Tafadhali, ili usipitwe na matukio yetu ya kiburudani ambayo yanakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Hivi juzi kati kumekuwa na gumzo kubwa kuhusiana na msanii Diamond Platnumz lakini na mfanyabiashara mkubwa nchini Tanzania Fred Vunjabei, huku watu wakiwa wanawalinganisha kutokana na utajiri wao ambao umekuwa ukiwa tishio kubwa katika taifa hili la Tanzania. Wengi tunamjua Diamond Platnumz ni msanii ambaye ameweza kupata mafanikio makubwa katika tasnia yake ya sanaa, lakini kuweza kuwatoa wasanii wengine kupitia record label ya Wasafi Record Label. Na hivyo basi leo, siku ya leo, Fred Vunjabei ameweza kuweka wazi swala hilo na kuweza kuhojiwa katika vyombo vya habari na kuweza kujibu swali ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza kuhusiana na utajiri wa Diamond Platnumz lakini utajiri wa Vunjabei. Baadhi ya watu walikuwa wanasema Vunjabei anampita Diamond Platnumz kwa fedha au kwa utajiri, kwa sababu wanaamini mfanyabiashara ni mtu ambaye ana pesa nyingi kutokana na biashara zake ambazo Fred Vunjabei anajishughulisha nazo. Lakini leo Fred Vunjabei ameweza kuvunja ukimya na kuweza kusema kuwa utajiri wa Diamond Platnumz ni mkubwa zaidi na yeye haufikii hata nusu utajiri huo, kwa sababu yeye ana thamani ya utajiri wa bilioni 8, lakini msanii Diamond Platnumz ana thamani ya bilioni 29. Hivyo Fred Vunjabei amewaomba watu wasiweze kumlinganisha hata kidogo na kaka yake au mdogo wake Nasibu au Diamond Platnumz, kwa sababu ni ana utajiri mkubwa kumzidi sana, na hivyo basi anaomba watu wasiweze kumfananisha naye. Na hivyo Fred Vunjabei ameweza kuwasihi mashabiki wa mziki lakini pia mashabiki zake ambayo wanamsupport yeye katika biashara zake ambazo anajishughulisha nazo wasiweze kumfananisha yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini Diamond Platnumz pamoja na yeye wana mahusiano mazuri, na hivyo basi watu wanapoendelea kuwalinganisha anaamini mahusiano hayo yanaweza yavunjike au wasiwe na kuelewana kama ambavyo anaona watu wengine wanavyokuwa inavyotokea mambo ya kulinganishana kwa utajiri au kwa kikazi. Inatokea watu wengi wanaweza kukwazana au kuweza kutofautiana kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi Fred Vunjabei amemaliza na kusema kuwa anaomba tu watu wafanye kazi kwa bidii, lakini pia waache kuyadiscuss maisha yake, kwa sababu anajua mwenyewe kitu gani ambacho anakifanya katika biashara zake, na hivyo basi hatakiwi kufananishwa na mtu aina yeyote yule, tena ikiwemo msanii mkubwa kama msanii Diamond Platnumz. Hataki kabisa kufananishwa na watu wa design hiyo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Fred Vunjabei kuweza kufunguka wazi kuwa hamfikii Diamond Platnumz utajiri wake hata robo? Unafikiri ni kweli Vunjabei hamfikii Diamond Platnumz utajiri wake, au tu amesema katika media ili asiweze kuwa na ugomvi na msanii Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata updates zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine. I'm out. Ciao.